Miss you.
I miss you more than you. Forget forever mimi na wewe. Yaani jana toka unanipigia simu muda ule nikakupakia putulila muda ule ule. Yaani mpaka leo hii ninayo. Kwa hiyo hapa tukiingia ndani tu shughuli tu inaanza.
Shemeji, unapenda kutumia cha mkongo?
Sana.
Ai ye ye ye. Wala unakijua kazi yake cha mkongo? Putulila.
Eh, najua ndio.
Anaijua kazi yake sasa. Wakati sisi huku tunaendelea, tunapeana na wewe nakuletea waini.
Ah, waini.
Yaani Huku nasikia milio, huku nashushia na waini. Sijasikia milio, sijasikia milio, huku nakata.
Waini. Yaani mimi nilitaka nigome kukaa naye. Lakini kwa sababu mniambia unaletea waini na mimi ninapopenda waini ndugu yangu, ah wewe kalete tu.
Tunamuita shemeji. Baby, kaa naye tu hayo. Mweleze eleze utoto wangu, nilikuwa napenda kudokoa nyama. Nilikuwa napenda kupiga jeto.
A few moments later.
Eva, Eva, Eva. Ehe. Nimekutuma tu. Eh? Na wewe kichawe. Eh? Yaani wewe unaniharibia mtoto wangu mimi. Eh, unakula maini nyumbani kwangu wewe.
Baba, mimi jamani.
Eh? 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 Yaani ni hicho kitenge. Mtoto mweupe na mlaini nikimpeleka Shinyanga sasa hivi anaenda kupata, utanipa ng'ombe wewe. Utanipa ng'ombe 40. Eh? Eh?
Utatoa ng'ombe 40?
Utatoa. Na nakwambiaje, utaozea jela. Utaozea jela miaka 35. Na mingine miaka nitaongea na hakimu. Miaka 62.
Sasa baba, sasa mimi nahusika nini? Mimi
Mimi naumia sana, nimelipa hela nyingi kuhusu kumsomesha hapo wewe ukamfanyia mambo hayo, unakula maini kwangu na yeye unanilipia mimi.
Bana baba, mimi sio bana. Baba mimi unanionea bana, mimi ushemeji yangu wewe nusu. Nusu unanifanyia nini mwanangu? Mambo gani unaniletea sasa? Mimi mke wangu, mimi ushemeji yangu.
Wewe, usiniruke. Huyu ni demu wake, ina maana mzee anakula hapa huyu. Mzee
Yaani wewe unajua wewe kijana wewe, alafu na ukichaa wako huo nywele zi. Yaani unaelekeza, yaani ubebe nyandebe ubebe. Nakubulage. Nakubulage ya, nakubulage. Eh? Yaani wewe nakutomeka kuiduka. Halafu wiza kuikashana na nyanda kuno. Iyande sajiri notole manaka nenzwere jani majiri. Pompa. Ya? Wewe?
Nate oyo ya giga kanilemba lemba.
Ukola pele kwa wewe utunyiwe ukolemba. Jakaya. Tokela jakaya. Nakwambiaje? Miaka 62. Pumbavu wewe.
Mzee, mzee. Mzee, mzee, mzee.
Njoo mzee nini?
Yaani katika siku nilizofurahi ni leo. Mzee kakupatia. Mzee kakupatia. Ningekuwa hata ya soda ningempa. Makofi yanauma.
Unanichuza si ndio? Mwanangu mimi nakwambia ukweli, mimi nayo ndugu utaisha. Huu mchezo gani uangalia sasa mimi nimepigika mwanangu, angalia nimeumia afu naidiwa kwenda jela. Mimi kienda jela itakuwaje?
Oh, umekasirika? Kwani umekasirika?
Kasirika wapi hapo unaletea michezo yako ajabu ajabu. Mimi nakwambia ukweli ndugu, mimi na urafiki utaisha mwanangu. Mimi nakwambia wewe demu wako hapo, niambia mimi demu wangu hapo, mimi nikae naye hapo mimi. Angalia nilivyoumia sasa. Hapo mimi niende jela, nikienda jela mimi nitaishije?
Ah, nitakuletea chakula jela, nitakuletea uji, nitakuletea ugali. Wewe usihofu. Umekasirika? Eh, mimi sina swali nalokuuliza.
Kasirika wapi? Unasema unaletea uji, mimi uji hapo jela kishatumika na manyampala, mimi nirudi huku niwe shoga. Mimi nakwambia ukweli mwanangu, mchezo mimi muda mrefu utaisha. Mimi nakwambia ukweli. Ah, nishaumia mimi hapa kwa sababu ya mambo ajabu, afu natukanwa hapa hapo mwenye mwana unaona natukana kilugha. Wafikiri mimi nilikuwa sielewi pale? Wafikiri nilikuwa sielewi na ningemjibu sema basi tu.
Ah, umekasirika. Sasa mbona unazunguka zunguka unipi jibu?
Nini kukasirika?
Ndio.
Wewe unaniuliza uliza kweli hilo swali lako hilo. Wewe unaniuliza kweli mwanangu, mimi kukasirika, si ndio? Michezo mingine hii.
Mimi hapa mimi sijakasirika ya nini mwanangu? Sijakasirika mwanangu, yani ile mama chapa. Ai, jamani, jamani Dula, Dula.
Naitwa Tete Mishuzi kutoka Triple Media. Instagram yangu natumia tete_ushuzi_, mama mwenye underscore zake mtandaoni. Leo nimeona si mbaya kupiga story na mashabiki zangu kwa sababu mnanisapoti kwa kiasi kikubwa sana sana, na napenda ni kwamba tunathaminiana na wathamini, mnanithamini. Hivyo nashukuru mlikuwa sambamba kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Nina kila sababu ya kusema asante, nina kila sababu ya kuwashukuru, lakini pia nina zawadi kubwa ambayo nimewaandalia. Sisi kama Triple Media tumeandaa kipindi cha live ambacho kitakuwa kinaruka kila siku iitwayo leo. Hapo tutakuwa tukishare story mbalimbali, tukishauriana mambo mbalimbali. Niliona si mbaya kukaa na mashabiki zangu tukashare vitu kama hivyo, kwa sababu naamini kabisa bila nyinyi mimi nisingekuwa Tete Mishuzi. Hivyo naomba tukutane, tushirikiane kwa pamoja, na usisahau kusubscribe. Una subscribe ili uweze kujionea. Tuna chaneli tatu. Unaweza ukasubscribe zote kwa sababu zote pia ni za muhimu kwako, na kote Tete Mishuzi anatamba kama kawa. Nawapenda sana.